Na haikuwa.
16:14 Korani tukufu.
Sema, je, nifanye Mola wangu asiyekuwa Mwenyezi Mungu ambaye ndiye muumba wa mbingu na ardhi, naye hulisha wala halishwi?
Ehe, sawa, ambaye sawa, naye ulisha wala halishwi.
Sema, hakika mimi nimeamrishwa niwe wa kwanza
Sema, hakika mimi nimeamrishwa niwe wa kwanza katika kusilimu.
katika wenye kusilimu.
Mtu Muislamu wa kwanza aliyeamrishwa kusilimu ni huyu Nabii Muhammad. Uislamu haukukua. Ukristo ulikuweko tangu zamani kabla huyu Muhammad hajakuja, kabla Uislamu haujakuja. Nipigie hiyo hiyo, amesema Samueli wa kwanza 2:10 ambaye inasema yoyote aliyetiwa mafuta anakuwa kuhani, mfalme ama nabii. Sasa hebu tuulize kama wewe unajua Musa alikuwa nabii wa Mwenyezi Mungu ambaye Kiyunani anaitwa Kristo. Wafuasi wake wataitwa nani? Bila shaka, bila tashwishi, wanaitwa Wakristo. Daudi nabii wa Mwenyezi Mungu, wafuasi wake watakuwa nani?
Sasa mwangalie
Watakuwa Wakristo. Yesu naye 9:41, kitabu ni cha Marko
mwangalie huko.
9:41, kitabu cha Marko
Watu wako huku ba.
Marko
9:41, Marko
Watu wenye unawahubiri.
9:41
9:41, kitabu cha Marko inasemaje?
inasema hivi,
Basi.
Unaweza pendaje Muhammad kushinda Yesu mwenyewe?
inasema
Inasemaje?
Hapo sawa.
kwa kuwa yeyote atakayewanywesha nyinyi kikombe cha maji,
Kwa kuwa atakawanywesha nyinyi kikombe cha maji,
kwa kuwa nyinyi ni watu wa Kristo,
kwa kuwa nyinyi ni watu wa Kristo. Yoyote anayemwamini Kristo anakuwa Mkristo. Ndio sababu dini yake Kristo ni Ukristo, dini ya kweli, dini ya kuwapeleka watu mbinguni. Hebu tuone dini ya Uislamu itapeleka watu mbinguni kweli? 19:71 kitabu cha Korani. Hapa ndiyo kizungumkuti, wakuje waseme 19:71,
Qurani
Kama mnakataa kuita
19:71 Qurani
19:71 ya sawa.
inasema,
Inasemaje?
wala hakuna yote katika nyinyi
Wala hakuna yote katika ninyi Waislamu
ila ni mwenye kufikia hiyo jehanamu.
ila mwenye kuifikia hiyo jehanamu. Waislamu wote mnangojea jehanamu. Piga mchuzi wake, piga mchuzi wake.
Mimi naenda
Hiyo ni Korani yenu.
nyinyi mnapenda
Katika hizi aya
Hiyo hiyo 71 mchuzi wake.
walizozifanya za 72, 73, wamesema
Ehe, 71, 71, piga 71.
wanaokwenda peponi na wanaokwenda motoni
Sikiza, Korani inasema wanaenda peponi na wanaokwenda motoni
wote wanapita njia moja,
wote wanapita njia moja,
alafu motoni wanaanguka huko
wanaingia motoni kule.
na kutoa peponi wanaendelea na njia yao ya kuwafikisha peponi.
Hapa sasa ndio kizungumkuti kwamba wote wenye kwenda motoni na wenye kwenda peponi wataupitia motoni wote. Sasa ukipitia motoni utakuwa hai tena? Lakini dini ya Ukristo ni kwamba hebu tuone ile mstari wa 16 kitabu ni cha Wathesalonike wa kwanza 4:16. Sikiza sisi wa Kristo
Leo ni leo.
wa kwanza 4
Alikuwa mfalme kushinda Muhammad.
Wathesalonike wa kwanza
4:16,
Yesu alikuwa na nguvu mingi kushinda Muhammad. Yesu alikuwa kama mimi.
Wathesalonike wa kwanza
4:16
ile 16 inasema
inasemaje?
hivi,
Inasema
Kataa mimi ni ukubali Ruto.
kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka
kwa sababu Bwana mwenyewe
kutoka mbinguni pamoja na mwaliko
kutoka mbinguni pamoja na mwaliko mkuu wa malaika,
na sauti ya malaika mkuu
na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao wote ambao wamemwamini Kristo ikawa wamekufa watafufuliwa kwanza.
na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza.
Ehe, Kisha sisi tulio hai ambao tumemwamini Kristo, tuliosalia
Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani.
tutanyakuliwa pamoja naye katika mawingu kumlaki Bwana hewani. Sawa, sisi wa Kristo hatutapitia motoni.
Mwenye alisulubiwa
Yesu anapoteremka na mwaliko mkuu wa malaika, waliokufa watafufuliwa kwanza, kisha sisi tulio hai tutabatilishwa kufumba na kufumbua, tuunganike na wale waliokufa tuende mbinguni kwa Mwenyezi Mungu.
ama sasa mwenye
Muda wako umeisha.
Lakini Waislamu wote motoni wataingia Yesu atakapokuja, maana Yesu ndiye atateremka kutoka juu na mwaliko mkuu wa malaika.
aibada pale toka
Dini ya haki, dini ya kweli ni Ukristo.
basi, niendelee, sasa niendelee. Ni sasa Waislamu mko tayari kujibu mashtaka?
Haya.
Safi sana. Huyo ni mwalimu wa upande wa Kikristo, na ndio nisema ikiwa kweli bila kudanganyana katika hii hali
Mwenye alilia Eloi Eloi
ikiwa Ukristo inaendeshwa kwa hii hali, basi jueni ya kwamba muko katika shida.
hapana.
Hapa vitabu vipo hapa na ninafaa viongee. Mada yenye iko katika mbele yetu, je, kati ya Uislamu na Ukristo ni ipi dini ya manabii na mitume, na ni ipi dini ambayo Mwenyezi Mungu ameikubali? Lakini hapa mimi nasikiza tu sarakati. Sasa huenda mimi hakunielewa. Mimi mwalimu wa kwanza huenda hakunielewa. Sasa wacha nimpatie mwalimu wa pili, na nakwamba mwalimu ukija hapa peleka mwalimu polepole taratibu, lakini umuonyeshe dini ya manabii na mitume, dini ambayo Mwenyezi Mungu anaikubali, anaitambua, kati ya Ukristo na Uislamu ni ipi? Tafadhali Sheikh.
Asante mwenyekiti. Kwanza nitamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amenifanya kuiona siku ya leo na kufika wakati kama huu. Ni masikitiko makubwa ambayo nastahili nikusikitikie mzee wangu, manake wacha nikupe zawadi kidogo. Hebu mzee Idi kidogo, kuna vitabu nataka kuvitoa hapo, vitakupa shida labda kupekua.
Safi.
Sasa msomaji,
Naam.
nisaidie 22:8 Qur'ani, 8 Qur'ani inasemaje?
22 22:8. Wacha sasa
Nimpe msalamu kidogo mzee wangu, nimfundishe kidogo.
22
Unajua Qur'ani haisomi kikanisa kanisa. Soma 22:8 msomaji.
22 ngapi? Inasema katika watu wako
Inasema nini? Katika watu wako
wanaojadiliana juu ya Mwenyezi Mungu,
wanaojadiliana juu ya Mwenyezi Mungu,
katika watu wako wanaojadiliana juu ya Mwenyezi Mungu bila elimu, bila elimu, uongozi wala kitabu chenye nuru.
katika watu maliza, bila nini? Elimu ya nini? Maliza. Au kumbe kuna watu wanajadiliana juu ya Mungu hawana elimu ya kitabu. Sawa msomaji?
Haya, endelea bwana.
Hawana elimu ya kitabu, sawa eh?
Naam.
Mzee wangu ametoa Qur'ani 12:19, rudia 19 Al-Karim.
12
Nenda kwenye tanibihi, maana tanibihi ndio ameona kuna shida.
12
19 Qur'ani akasema kwamba akataka kutoa hoja kwamba Uislamu umekuja na Muhammad, ikiwa na maana Uislamu haukuwepo zamani. Akaleta mfano wa Yusuf. Hebu soma hilo andiko
Kuna nini? Naam. Haya, tuendelee mwalimu.
12:19 hiyo soma
Mimi na Muhammad mnataka nini?
12 12:19 inasema, unaona kuuzana kulikuwepo zaidi ya miaka 4000.
19 Al-Karim. Soma twende. Inasema nini? Mzee sikiza Kiswahili.
Mimi mwenye nakulanga chakula na Muhammad aliuawa.
Aha. Endelea mwalimu.
Naomba mzee wangu
Inasemaje mwalimu? Tuendelee.
1 2.
Tuendelee mwalimu.
Iko chini kidogo msomaji, iko chini kabisa.
Haya, hapo iko chini mwalimu.
Hebu songesha kidogo hapo.
Haya, tuendelee.
Soma hilo andiko nifundishe mzee Kiswahili kidogo.
Inasema utaona kuuzana kulikuweko zaidi ya miaka 4000
Inasema nini? Na mzee umetoa maelezo, na kama utasimama katika haya maelezo, naona Biblia ukiikataa. Soma ya maelezo.
kabla ya kuja dini ya Uislamu.
Kumbe tazama, kuuzana kulikuwepo miaka 40, 40,000 kabla ya kufanya nini?
Miaka 4000
Miaka 4,000 kabla ya nini?
kabla ya kuja dini ya Kiislamu aliyokuja nayo Nabii Muhammad,
Ambayo kumbe kuuzana kulikuwepo miaka 4,000 kabla ya kuja dini ya Uislamu aliyokuja naye nini?
aliyekuja nayo Nabii Muhammad.
Msomaji, ili kitu ukuje nacho, kuna ina maana kuna sehemu ilikuwepo ndio unakitoa unakuja nacho, si kweli?
Hapa nimemwona amekuja na Biblia, sijui kama ndiye ameanzisha.
Sasa Muhammad amekuja na dini ya Uislamu, ungetuuliza ameitoa wapi? Lakini kumsaidia nisaidie 3:68 Qur'an. 68 maelezo Qur'an.
3:68.
Inasemaje?
3:68 Al-Karim inasema, inasema mwalimu,
Twende. Inasema nini?
inasema kwani
Twende. Kwani
dini aliyokuja nayo Nabii Ibrahimu.
dini aliyokuja nayo, kumbe hiyo dini aliyokuja nayo Muhammad, tunaambiwa dini aliyokuja nayo Nabii Ibrahimu.
Inaendelea kusema dini aliyokuja nayo Nabii Ibrahimu,
Dini aliyokuja nayo Nabii Ibrahimu
inafikiana kabisa na aliyokuja nayo Nabii Muhammad.
Kumbe ile dini aliyokuja nayo Nabii Muhammad, naye Ibrahimu alifanya nini?
Alikuja nayo
Kumbe Uislamu kama kuja nayo ndio kuanzisha, ulikuja na nani kwanza?
na Ibrahimu, na Ibrahimu.
Kumbe ulianza na nani? Na nani tena?
Naendelea na Ibrahimu
Na nani?
Na Nabii Musa,
Kumbe Musa amekuja na dini gani?
Uislamu, na Nabii Isa,
Na nani tena? Kumbe Yesu naye amekuja na dini gani?
Uislamu.
Hoja yako kama ni kuja nayo mchungaji, hiyo umefeli. Andiko la pili akasoma 6:14 Qur'an.
Imekupa kichwa cha Mungu. 6 Alisoma 6:14
14 Al-Karim. Hebu kabla hujasoma hilo andiko, kwa sababu amemzungumzia Yusufu, tumuulize Yusufu, wewe ulikuwa dini gani? Nisaidie 12:101 Qur'an.
kabisa mwalimu. 12 Inasema Inasema kisha Yusufu akaomba dua akasema, ewe Mola wangu, hakika umenipa ufalme na umenifundisha tafsiri ya maneno ya ndoto na mengineyo.
101 Qur'an. Inasemaje? Kisha akasema nini? Teremka, twende, Maliza, maliza.
Ewe Muumba wa mbingu na ardhi, wewe ndiye mlinzi wangu katika dunia na akhera.
Ewe muumba wa mbingu na ardhi, maliza, katika dunia na akhera.
Wakati wa kufa kwangu,
Yusufu anaomba tu, anasema Mwenyezi Mungu nijalie wakati wa kufa kwangu, wakati wa kufa kwangu, hali ya kuwa
wakati wa kufa kwangu nifishe, nifishe hali ya kuwa mimi ni Muislamu,
ni nani? Kumbe Yusufu anaomba afishwe hali ya kuwa ni dini gani?
ni Muislamu,
Kumbe dini ya Uislamu. Hata Yusufu alikuwa dini gani?
Muislamu.
6:14 Qur'ani aliyosoma.
6 6:14.
14 Qur'ani. Shida Qur'ani unasoma kikanisa kanisa, huwezi elewa Qur'ani. Soma hiyo 6:14.
Anafikiria Qurani ni Mathayo.
6:14 Qur'ani.
Inasema
Inasema, alafu nitakuonyesha umezungumza uongo hapa. Umezungumza uongo, nitakuonyesha uongo uliozungumza. Soma hiyo 6:14.
Inasema mwalimu, sema, nifanye Mola wangu asiyekuwa Mwenyezi Mungu, ambaye ndiye muumba wa mbingu na ardhi, naye hulisha wala halishwi.
Inasema nini? Sema, ewe nifanye Mola wangu asiyekuwa Mwenyezi Mungu, ambaye ndiye muumba wa mbingu na ardhi, naye hulisha wala halishwi.
Sema, hakika mimi nimeamrishwa niwe wa kwanza katika wenye kusilimu,
Sema, ili katika wenye kufanya nini? Kufanya nini? Kumbe Muhammad ameamrishwa awe wa kwanza katika wenye kufanya nini?
wenye kusilimu.
Tatizo ni kuwa wa kwanza. Sasa msomaji, ili uwe wa kwanza ina maana umeanzisha kitu. Qur'ani ingesema umeamrishwa uanzishe Uislamu, tungesadiki kwamba amefanya nini?
Haujaanzisha mwalimu,
Lakini kama kuwa wa kwanza ni kuanzisha Uislamu, nisaidie 26:51 Qur'an.
alianzisha. 20 26:51.
Na 6:51 Qur'an. Inasema nini?
26 51 Al-Karim.
51 Qur'an. Twende.
26:51
51 Qur'ani
inasema 26:51.
inasemaje? Twende
Wacha nikamate mwalimu.
haraka haraka kidogo mwalimu.
51 inasema bila shaka,
26 inasemaje? Bila hawa ni watu wa Firauni.
bila shaka,
Wakati msomaji, hawa ni waganga wa Firauni. Wakati Musa ametumwa kwa Firauni akawahubiria, wale waganga wa Firauni wakamwamini Musa, wakasema, walisema nini?
bila shaka sisi
Bila shaka sisi
tunatumai ya kwamba Mola wetu, Mola wetu, Mola wetu atusamehe makosa yetu,
tunatumai ya kwamba Mola wetu, Mola wetu, Mola wetu Mola wetu atusamehe yale madhambi ambayo tulikuwa tunafanya, maana sisi waganga wa Firauni wa nini?
maana sisi tumekuwa wa kwanza wenye kusilimu hapa,
Katika wenye kufanya nini? Kumbe zamani za Musa waganga wa Firauni walikuwa wa kwanza kufanya nini?
kusilimu
Kumbe kama kuwa wa kwanza ndio kuanzisha kitu, Uislamu ulikuwepo kabla ya nani?
kabla ya Muhammad.
Qur'ani inasoma hivyo mchungaji, sio kikanisa kanisa. Lakini kumpa kachumbari kidogo, nisaidie Timotheo wa kwanza 1:15. Tuone kama atakubali hiyo Biblia.
Timotheo 1:15, kitabu cha Timotheo wa kwanza 1:15 inasema Na ni neno la kuaminiwa,
Wa kwanza 1:15 inasemaje? 1:15 inasemaje? Na Paulo anasema ni neno la kuaminiwa,
ni neno la kuaminiwa, neno la stahili kukubalika kabisa,
ni neno la kuaminiwa, ni neno ambalo linastahili likubalike kabisa.
ya kwamba Kristo Yesu alikuja tena, lastahili kukubalika kabisa ya kwamba Kristo Yesu alikuja ulimwenguni
Nini? Kristo Yesu alikuja tena. Alifanya nini? Kristo Yesu alikuja ulimwenguni awaokoe wenye dhambi, ambao wa kwanza wao
aokoe wenye dhambi, ambao wa kwanza wao ni mimi,
ni nani? Kumbe kuwa wa kwanza, kama kuwa wa kwanza ni kufanya kitu, mwokovu wa kwanza duniani ni nani?
ni Paulo.
Sasa utakuja utuambie wakina Marko, wakina Yohani, wakina Mathayo walikuwa wapi ndio Paulo akaja kuwa wa kwanza? Msomaji, soma maandiko kuelewa. Sasa msomaji, kuna kitu amezungumza cha uongo. Hebu nisaidie 20:16 Kutoka. 16 Kutoka.
20:16 Kutoka inasema
Inasemaje? 16 Kutoka
20:16 kitabu cha Kutoka
inasemaje? 20:16 Kutoka.
inasema
Twende. Usifanye nini?
usishuhudie jirani yako uongo,
Kumbe usimshuhudie jirani yako nini?
usimshuhudie jirani yako uongo.
30:5-6 Methali. 5-6 Methali
30:5-6 neno la Mungu limehakikishwa,
inasemaje? Neno la Mungu limehakikishwa.
usiongeze neno katika neno lake.
Neno la Mungu limehakikishwa, nao ni ngao wao wamchao Mwenyezi Mungu.
Naam,
Usiongeze neno lolote katika maneno ya Mungu, asije akakulaumu kwamba wewe ni Mungu.
ili asije akakulaumu.
Sasa ili mchungaji usiwe muongo, umesema Ukristo ni dini mara takriban tatu nikikupata hapa. Ukija hapa utolee watu, ili kama hujaongeza maneno ndani ya Biblia, wapi andiko Ukristo ni dini? Ukristo wapi andiko kama ulivyotamka Ukristo ni nini?
Anasema muda umeisha mwalimu.
Muda umeisha. Mbona umeisha haraka?
Ilikuwa ishe tu hivyo kwa sababu
Oh, okay, sawa. Najua yeye ndiye alianza, eh? Oh, sisi ndio tulianza.
naam,
Sisi ndio tunaanza kuuliza, eh?
naam,
Sasa mwalimu,
yeye ya. Naam,
kuuliza dakika ngapi?
kuuliza dakika 2, kujibu itakuwa dakika 3 mwalimu.
Kujibu dakika ngapi? Kuna libato? Kuna libato?
Bado dakika 2.
Bado dakika 2, eh?
Naam.
Haya, nipe Timotheo wa kwanza 4:1.
Timotheo 4:1
Wa kwanza 4:1. Inasemaje katika Imprimatur?
inasema, asikize vizuri. Basi Roho yanena wazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine
Basi
Watajitenga na imani wakisikiliza roho zidanganyazo.
Ya nini? Enda katika commentary.
Katika siku za mwisho,
Katika siku za mwisho watu wengi nani na nini?
watu wengi watamuasi Kristo na dini yake.
Kumbe kuna Kristo na nini?
Na dini tofauti.
Vitu viwili Kuna Kristo Sasa hiyo dini ya Kristo, umesoma kitabu gani msomaji?
na dini. Ni Biblia.
Hiyo dini ya Kristo ambayo watu watamuasi inaitwaje? Sasa msomaji, najua akili zako, nipe 14:6.
14:6 inasema, mimi ndimi njia, na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu.
Inasemaje Yohane? Mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba Kumbe Yesu anasema yeye ndio nini?
Yeye ndiyo njia.
Lakini yeye ndio nini?
Yeye ndiyo njia.
Nipatie 12:14 Marko.
12:14.
Hiyo sehemu tufieke kabisa, hakuna kujificha mahali.
12 Inasema, wacha nikamate kitabu cha Marko 12:14.
12:14 Marko. Inasemaje? 14 Inasemaje?
Inasema mwalimu wangu, mmoja wapo, wacha nifike mwalimu.
12:14 Marko.
12:14 Inasema mwalimu, 14 Wacha nikamate.
Inasemaje? Twende. 12:14.
Inasema,
Inasemaje?
Inasema mwalimu, wacha nikamate, nimepotea wapi? Inasema hivi mwalimu, mwalimu, twajua ya kuwa wewe huu mtu wa kweli.
Wakamwambia mwalimu, twajua kwamba wewe Yesu haujali cheo cha
haujali cheo cha mtu, kwa maana hutazami sura za watu, lakini katika kweli Waifundisha njia ya Mungu.
unafanya nini? Kumbe Yesu alikuwa anafundisha njia ya nani?
Ya Mungu.
Njia inaweza fundisha njia nyingine?
Haiwezekani.
Kwa hivyo Yesu alikuwa anafundisha njia ya nani?
Ya Mungu.
Hiyo dini ya Kristo ambayo watu watamuasi inaitwaje kwa jina kabisa? Na usisahau nitarudi.
Haya.
Naam.
Safi safi, nipigie Ayubu 8:9.
Nadhani amefanya nini? Amepata swali.
Sawa, nimepata swali vizuri tena kabisa.
Nikupatie
8:9, kitabu ni cha Ayubu.
Kitabu ni cha Ayubu.
Asante sana kwamba Yesu alifundisha njia ya Mungu kwa ukweli, yaani dini ya Mungu. Dini hiyo kijana ana matatizo naye inaitwaje?
Acha nikamate kwanza, Niangalie kitabu cha Ayubu, amepotea wapi Ayubu?
Ayubu 8:9.
Ayubu ngapi?
Ayubu 8:9.
Ayubu 8:9. Tunapata dini sasa kwa Ayubu 8:9.
Ngoja hapo na inasemaje?
Inasema 8:9 inasema, kwani sisi tu wajana,
Inasema kwani sisi tu wajana tu, Sawa sawa, Ngoja ngoja, wala hatujui, hatujui.
wajana tu, wala wala Inasema kwani sisi tu wajana tu wala hatujui neno.
Sawa.
Kwa kuwa siku zetu duniani ni kivuli tu.
Kwa kuwa Wetu duniani ni kivuli tu. Wewe kijana mdogo, mimi na wewe sisi ni wajana, hatujui kitu. Sasa tunafuata iliyoandikwa.
Naam.
Sawa kabisa. Ameuliza hii dini ambayo Yesu alikuwa anafundisha inaitwaje? Sawa, anasema naenda 3:13 33:29, kitabu ni cha Wagalatia 29 Wagalatia.
3
Sawa, Cheka cheka, siku ya kiyama utakuja kulia, cheka tu.
3.
Siku ya kiyama hii picha ambayo tunafanya hapa itaonyeshwa. Sawa, anasema
Kitabu cha Wagalatia ngapi?
3:29.
3:29.
Sawa.
Kitabu ni cha Galatia.
Sawa.
3. Na tazama, tazama, ninyi ni Wakristo.
Tazama,
Tazama, Umesema 3:29.
Anza vizuri bwana. Lakini hiyo ni kama Biblia kamili.
Unasema ni Biblia kamili jamii. Na kama sisi ni Wakristo, basi tumekuwa uzao wa Ibrahimu,
Basi hapo sawa. Na kama sisi ni Wakristo tumekuwa
uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi.
na warithi sawa sawa na ahadi.
Naam.
Wewe kama ni Mkristo, sisi ambao ni Wakristo ni warithi wa uzima wa milele, dini ambayo ni Ukristo. 14:6, narudia hao hao. Kama uelewi, mwenye kuelewa aelewe, lakini wewe unayepinga pinga tu, lakini siku ya Kiyama utaona moto. 4:14:6 kitabu cha Yohana.
Mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Narudia tena kusema huyu Yesu ambaye anasema mimi ndimi njia, peke yake ndiye alishuka kutoka mbinguni na akarudi mbinguni na akasema hivi,
Mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Ehe, mimi ndiye njia, yaani mimi ndiye dini ya kweli na uzima.
Na kweli, ya kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba
Mtu haji kwa Baba, yaani kwa njia nyingine, mtu hawezi kupata uzima wa milele ila kwa dini ya Kristo.
ila ila kwa njia yangu,
Nimesema hapa neno Kristo ni mti wa mafuta ili awe kuhani, mfalme au nabii. Kwa Kiyunani ni Kristo. Nikasema hapa vizuri, Nabii Isa, Nabii Musa alikuwa ni Kristo. Wafuasi wake wataitwaje? Mtu mwenye akili ambaye hapingi wafuasi yake bila shaka waliitwa Wakristo. Daudi nabii wa Mungu ni Kristo, wafuasi wake wanaitwa Wakristo. Yesu mwenyewe ambaye ndiye dini anasema mimi Kristo, dini yangu ndiyo ya kweli, tena ni ya uzima. Mtu hawezi kuingia peponi bila kupitia katika dini hii ya Yesu ambaye ni Ukristo. Kwa hivyo wapendwa, nadhani imeeleweka, na atakayepinga azidi kupinga, lakini maandiko yanasimama pale pale.
Haya, dakika zako,
Imeisha eh?
dakika zako.
Sawa. Sasa mimi niulize swali, mnajigamba hapa, mnasema
Ngoja kwanza, huyu anarudi. Okay, sawa. Haya, uliza swali basi.
sawa, masaa imeenda. Nauliza hii swali liwe la mwisho, alafu akuja amalize, tuombe tuende. Mnadai kwamba Ukristo ulikuwa amini Uislamu ilikuwa kabla ya Muhammad. Uislamu ilikuwako, Musa alikuwa Muislamu, Daudi Muislamu, hata Yesu Muislamu. Sasa dini ya Uislamu haibatizi. Yesu alipokuja, mnajua kwamba Yohana ambaye ni nabii Yahya amepewa hata sura katika Korani, nabii Yahya alitumwa na Mwenyezi Mungu abatize, hata akambatiza Yesu. Hata hakuna haja ya kusoma, ukitaka soma 3:13 kitabu cha Mathayo.
Uliza swali.
Naendelea kuuliza 3:13, nisomee kitabu cha Mathayo
3
anzia 16
3:16.
ya
Swali iko hapo.
dini ya kweli, dini ya Ukristo ambayo ilikuwepo.
3:16 inasema hivi.
Inasemaje?
Inasema hivi.
Inasema
3:16. Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama,
naye Yesu sawa, Yesu akabatizwa sawa sawa. Wachia hapo. Huyu Yesu alikuja kwa Yohana ambaye alitumwa na Mwenyezi Mungu, ambaye amepewa hata sura katika Korani, bali mnamuita nabii Yahya. Alikuwa akibatiza, ametumwa na Mwenyezi Mungu. Dini ya kweli inabatiza, Yesu akabatiza. Je, ili tujue kwamba Uislamu ulikuwepo kabla, je, nyinyi Waislamu mnabatiza?
Safi kabisa.
Ili dini hii iwe ilikuwepo, ili tujue kwamba Yesu alikuwa Muislamu. Yesu alibatizwa majini, Yohana akimbatiza, ambaye ni nabii wa Mungu, alitumwa na Mungu akaja kubatiza, Yesu akabatiza. Je, nyinyi Waislamu mnabatiza? Ili ndiyo ijulikane kwamba Uislamu ulikuweko wakati wa Yesu, ama Yesu alikuwa Muislamu.
Aya safi.
Safi kabisa.
Mwalimu, umeuliza swali kama Uislamu ulikuwepo. Je, kama Yesu alikuwa, mbona akabatizwa? Ya sawa.
Haya, nimeuliza swali hapa, mzee akakuja akapiga PE na akarudi akaketi.
Naam.
Baada ya kujibu swali akalalamika, akarudi akaketi.
Hawezi.
Lakini sasa kwa sababu ameuliza swali na ni swali mzuri sana ambalo litafaidi hata mwenye ako nje Anatusikiza. Sasa msomaji, amesoma Mathayo 3:13.
Naam.
Atusomee 3:16 Emprimato, 3:6 Emprimato. Tuangalie huo ubatizo wa Yohane ambao anadai ni ubatizo wa Yohane. 3:6 Mathayo.
Wacha nifike mwalimu.
3:6 Mathayo
Mathayo inasema mwalimu.
inasemaje?
Mathayo ngapi?
3:6
3:6.
Inasemaje?
3:6 ni 3
Yaani hapa unathibitisha kwa Biblia yako Yesu alikuwa mpagani kabisa. Hebu soma hilo andiko 3:6.
Naye akawabatiza katika mto wa Jordan.
Naye Naye Yohana akawabatiza wapi?
Katika mto wa Jordan.
Nenda katika Tanbihi inasema nini?
Katika tanbihi yake inasema inasema ibada.
Ibada.
Inasema
Kwanza kubatiza.
ibada ya kutosha mwili majini.
Tulia kwanza msomaji. Kubatiza sio neno la Kiswahili. Neno batiza sio neno la Kiswahili, ni neno la Kilatini. Sasa batiza maana yake nini? Sasa ibada hiyo ambayo alikuwa anafanya Yohana ya kutoza watu majini aliitoa wapi? Soma.
Ibada ya kutosha watu mwili majini
Ibada ya kutoza watu mwili majini ni mfano ni mfano wa utakaso
ni mfano wa utakaso na wa kujitengeneza upya.
na wa kujitengeneza upya. Maliza.
Inasema ibada kama hiyo inajulikana
Ibada kama hiyo ilijulikana
ilijulikana na kutendeka katika dini za kipagani.
na nini? Wapi? Za nini? Kumbe ubatizo kabla Yohana kutokea ulikuwa unafanyika katika dini gani?
Dini za kipagani
Akaja Yohana akapata ule ubatizo wa nini?
na dini ya Kiyahudi.
Na dini ya Kiyahudi, katika dini za kipagani, yaani wapagani ndio walikuwa wanatumbukiza watu majini. Akaja Yohana akachukua ule ubatizo wa kipagani, sawa msomaji, akawa anawatumbukiza watu majini.
Naam.
Lakini sasa tumuulize Yesu, wewe Yesu ilikuwaje? Nisaidie hiyo 3:11, nenda pale 11 Yohane.
3 3
Sasa kama Yesu alitumbukizwa kwenye maji, ina maana Yesu alifuata ubatizo wa kipagani? Ina maana Yesu ni mpagani? Hebu soma hiyo 3:11
3:11 kitabu gani?
Mathayo hapo hapo
Mathayo 3:11.
inasemaje?
3:11 inasema mwalimu, inasema 3:11, kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba,
Inasemaje? 11. Kweli Yohana anasema anawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba.
bali yeye ajaye nyuma yangu
Bali yeye ajaye nyuma yangu ambaye ni Yesu
ana nguvu kuliko mimi, wala stahili hata kuvichukua viatu vyake.
ana nguvu kuliko mimi, wala hastahili hata kuvichukua viatu vyake.
Yeye Yesu yeye Yesu atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto.
Yeye yeye Yesu yeye Yesu. Na kwa nini? Kumbe ubatizo wa Yesu ulikuwa wa nini?
Wa Roho na moto.
Na nini? Kumbe kama unamfuata Yesu unastahili ubatizo vipi?
Wa Roho na moto.
Na kwa nini? Kwa sababu ubatizo wa Yohana ulikuwa wa nini?
Ondoleo la dhambi la kipagani pia.
Wa kipagani, si sawa eh?
Naam.
Sasa kama wewe unamfuata Yesu ulistahili ubatizo katika nini?
Katika Roho na moto.
Ndio maana wanaogopa moto, wakijua ni wakiingia huko unaunguza. Wakafuata ile ibada ya kipagani ya kutumbukizana majini. Lakini msomaji, kama Yesu alibatizwa kama anavyodai, nisaidie Luka 3:2.
Luka 3:2.
3:2. Anzia mstari wa kwanza.
Luka 3:2 mstari wa kwanza.
Anzia mstari wa kwanza. Twende haraka haraka.
3 Mwaka wa 15.
Alafu akatuuliza kama Waislamu, akaweka swali zuri sana tu, Waislamu mnabatizana. Anasoma ile andiko.
Mwaka wa 15.
Mwaka wa 15
15 wa utawala Kaisari Tiberio,
wa kufanya nini? Wa utawala wa Kaisari
Pontio Pilato alipokuwa liwali wa Uyahudi, na Herode mfalme wa Galilaya, na Filipo ndugu yake mfalme wa Iturea,
Pontio Pilato Twende. Na Herode mfalme wa Galilaya, na Filipo ndugu yake mfalme wa Iturea,
na nchi ya
Trakonia.
Trakoniti, Na Lisania, Mfalme wa Abileni, wakati wa ukuhani mkuu wa Anasi
Twende. Maliza. Twende. Wakati wa ukuhani mkuu wa Anas na Kayafa,
na Kayafa, neno la Mungu lilimjia Yohana mwana wa Zakaria jangwani,
neno la Mungu likamjia Yohane mwana wa Zakaria jangwani,
akafika katika nchi yote iliyo karibu na Yordan,
akafika katika nchi yote iliyo,
akahubiri Ubatizo wa toba
Akahubiri ubatizo wa toba.
liletalo ondoleo la dhambi.
Kumbe ubatizo unaondolewa nini?
Dhambi,
Ukibatizwa unaondolewa nini?
dhambi.
Kama Yesu alibatizwa, uje utuambie aliondolewa dhambi gani? Sasa akawacha swali akauliza, Uislamu mnabatizana, si ni kweli? Ni shida tu hajaelewa ubatizo maana yake.
Ni tabu, ndio nimesema kama elimu ya Kristo huenda hivyo.
Si ni shida? Sasa tumsaidie. Hata Waislamu kabla ya kuja hapa tumebatizana ndio tukakuja, si ni kweli msomaji? Sasa fungua Biblia ukurasa wa 2214 tumsaidie ubatizo maana yake nini?
Nimefika kitambo mwalimu, nilikuwa ninakusubiri.
Tiririka polepole aelewe mzee, aende salama, aende nyumbani akiwa salama.
Hii ni habari kwa aliuliza swali.
Soma. Ubatizo.
Ubatizo, ubatizo, ubatizo ni kitenzi, kubatiza, kuzamisha, kuzamisha.
Ubatizo, ubatizo ni kitendo, kubatiza, kuzamisha. Yaani ubatizo ni kineno la Kilatini, maana yake kuzamisha.
Inamaanisha, hebu sikiza, ubatizo ni kitenzi, kubatiza, kubatiza inamaanisha kuchovya chovya kwa kurudia rudia,
Inamaanisha nini? Sasa ubatizo ni kitenzi, kubatiza, kubatiza. Inamaanisha nini? Kumbe kuchovya chovya kwa kurudia rudia katika nini?
kuingiza ndani ya maji.
Kumbe ukichovya kwa kurudia rudia ndani ya maji umefanya nini?
Yaani ukiosha masahani kwa kurudia rudia, mwalimu, unabatiza,
Kulia msomaji, ukichovya vitu katika maji kwa kurudia rudia umefanya nini?
unabatiza,
Ukichovya kuku ndani ya maji umefanya nini?
umebatiza,
Ukiosha masahani ndani ya maji umefanya nini?
umebatiza,
Ukiweka mtoto ndani ya maji umefanya nini?
umembatiza.
Teremka.
Kusafisha na kuchovya na kuzamisha na kujiosha mwenyewe, kuoga, kuoga, umejibatiza,
Kusafisha na kuchovya na kuzamisha na kujiosha. Kumbe ukijiosha umefanya nini? Kumbe ukioga umefanya nini? Umefanya nini? Ukioga mwenyewe umefanya nini?
umejibatiza, umejibatiza, tumejiosha, tumejibatiza, tumejibatiza.
Ukijiosha umefanya nini? Waislamu tumejiosha, tumeoga, ina maana tumefanya nini? Mzee, hiyo ndio shida ambayo uko naye. Yaani wewe uelewi. Yaani ukielewa hivyo hauna tatizo lolote.
Takbir.
Ukielewa hivyo hauna tatizo lolote. Unaenda nyumbani salama usalimi. Unaona anaenda nyumbani.
Anaenda mwalimu, anaenda. Wewe fika nyumbani, fika nyumbani salama.
Hana shida. Waislamu hatuna shida na fika nyumbani kwa usalama.
Mchungaji, fika nyumbani salama.
Sasa tutaomba. Sasa nafikiria sijui kama kuna muda mwalimu.
Muda umeisha mwalimu.
Muda umeisha eh?
Naam, tuweke hapo bwana.
Tukomee hapo, si kweli? Kwa hivyo sisi unaweza kuja mwalimu na kuangalia kamera.
Safi.
Yaani mchungaji anaenda nyumbani salama wa salmin, hana tatizo lolote.
Naam.
Anasema wacha aende.
Wacha ende nyumbani.
Enda nyumbani ukijua hata sasa ukienda unawe mikono umebatizwa.
Umejibatiza.
Ukienda uvue hizo viatu ukajioshe miguu umejibatiza.
Masahani.
Ukienda ukaoge umejibatiza. Ukifua nguo ndani ya maji umebatiza.
Umejibatiza.
Yaani ubatizo ndio maana yake hivyo.
Ndio hiyo.
Ndio hivyo tunatibu. Angalia kamera mwalimu aseme mawili alafu tuondoke. Sasa nataka kuomba.
Anataka kusilimu.
Hamu nataka kusema.
Niombe,
Oh, unaomba eh?
Inua kidole hivi mchungaji.
nataka niombe.
Oh, okay, sawa.
Haya, omba.
Asante, asante. Unajua kuna vitabu vingine vya kuchekesha.
Naam.
Yesu alibatizwa mara moja. Hii vitabu wameandika ati kuchovya kuchovya. Yesu alichovya chovya ndani ya maji. Kama ni akili yako wewe utumie
Mjadala imeisha.
Wamekuambia inamaanisha.
hiyo.